Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, WCB Wasafi, naona bwana wamemiminika kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi na kuanza kumshambulia bwana Ustaz Juma na Msoma, kwa sababu Ustaz Juma na Msoma bwana, baada ya kuwa amepondea kapo hii ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kule kwenye akaunti yake Instagram alifungia comment. Kwa hiyo sasa wale mashabiki wakakosa wapi pa kwenda kusemea, wapi pa kwenda kumkosolea huyu mwamba, wapi pa kwenda kumtukania huyu mwamba, lakini wamepapata hapa kwa Mange Kimambi, basi wanakosoa kweli kweli. Wanakosoa kweli kweli. Na hii hapa hivi ni baada ya Ustaz Juma na Msoma bwana kuwa amesema Diamond pamoja na Zuchu sasa hivi hawana jipya mjini. Unaona bwana.
Ah, huna maajabu baba, hata uposti umevua nguo zote umeinama, hauto trendi tena. Yaani wewe ukitaka kuamini huto trendi, huna maajabu. Vua nguo zote alafu iname, hauto trendi, hauna maajabu tena.
So hapa huyu hapa akaja akasema kwamba upuuzi mtupu. Huyu akaja akasema kwamba ndo hivyo, kwa sababu kwamba ila kweli asivyo hawana maajabu, kwa sababu kwamba huyu abadilishe mganga, kwa sababu kwamba huyu naye anaacha kukesha makanisani ama misikitini kuomba Mwenyezi Mungu ampe kifo chema, kutwa anasema kufuatilia maisha ya watu. Sasa mwenyewe ana maajabu gani na pua zake kama kwato za Farujoni? Mwingine akaja akasema kwamba mambo ni mengi yanayofanya watu hawashtuki tena. Anasema kwamba kidogo anavyomtumia Zuchu ndio angalau watu wanamtazama tena, lakini bila Zuchu hali ingekuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz. Niaminini mimi jamani. Huyu mwingine akaja akasema kaona jisemee tu ukweli jamani. Ni kweli, lakini alichokiongea huyo mzee, kwa sababu kwamba Mungu ndo anajua mwisho wa kila mtu. Anasema kwamba mtu unamwambia nyota imeisha, ila unamtumia kurudi mjini. Anasema jamani, nakuaje hiyo? Mwingine akaja akasema ukweli usiopingika huu. WCB wamepaniki na jaziba kibao. Mwingine akaja akasema kwamba ye mwenyewe hapo anaongea hata uhakika wa mlo mmoja tu kwake hana. Mwingine akaja akasema wanaume Tanzania wana midomo kupita wanawake. Anasema dume zima limeamua kabisa kujirekodi kuanza kuongelea maisha ya mtu. Anasema huyu ana ndugu na kina Delicious. Mwingine akaja akasema kwamba huyu naye ni mjinga jinga tu. Anasema unamsema Diamond Platnumz wakati wewe mwenyewe maisha yamesha kushinda na nyota yake mvurugano, kabaki kupiga domo tu na sura yake hiyo iloshuka kama korodani za mzee. Mwingine akaja akasema mambo ni mengi wakati ndo hautoshi, kwa sababu kwamba ila kweli Dynamo hashtui kama zamani, yani sasa hivi yeye na Lavalava hawana tofauti. Haya bwana, akaja akasema kwenda huko, angekuwa hana tofauti asingejaza Sweden. Kwa sababu kwamba sasa yeye ana maajabu gani na komwe lake hilo kama ganda la ubuyu. Mwingine akaja akasema kwamba ila kweli unajua siku hizi bwana Diamond hashtui tena ni kama zamani. Anasema sio kwa ubaya jamani, ila kila zama zina mwisho. Mwingine akaja akasema kwani huyu ni nani jamani? Mwingine akaja akasema linaacha kutafuta hela linafuata maisha ya watu. Takataka kabisa hii. Kwa sababu kwamba umaarufu huu kutafuta mjini ni shida sana. Jibaba zima linashebedua mdomo kuponda mwanaume mwenzio. Anasema unamshinda kwa pesa, anayekushinda kwa pesa mjini hovyo. Okay, anasema jibaba zima unashebedua mdomo kumponda mwanaume mwenzio anayekushinda pesa mjini hovyo kabisa. Tafuta kazi inayoendana na mwili wako mzee. Anasema wacha kujitia ubaradhuli. Mwingine akaja akasema kwamba hana akili huyo Diamond Platnumz kachunda kuchunda au kutochunda yeye inamhusu nini? Anasema au ni mke wake mdogo wa Diamond. Mwingine akaja akasema mwanaume anamponda mwanaume mwenzako kweli? Kwa sababu kwamba wanaume tafuteni hela, hizi ni stress za maisha tu kwa kumwona mwanaume mwenzako amefanikiwa. Mwingine akaja akasema kwamba hilo nalo takataka, kumbe bado lipo hai. Mwingine akaja akasema njaa ni mbaya sana jamani, tujitahidi kutafuta hela ili kuepuka. Kwa sababu kwamba hapo kwenye kuwabana wasanii wake wasijichanganye, ni kweli kabisa. Anasema kwamba Rayvanny soon ataanza kumuona anapiga interview Clouds. Mwingine akaja akasema kwamba mwenye macho ambiwi tazama, Diamond Platnumz bado yupo vizuri sana.
Mwingine akaja akasema yuko kidogo sana, anasema jua ndo hilo linazama. Kwa sasa kwa mijitu kama hii inabidi ilambwe mitama tu. Anasema maana ni mizembe kufikiria. Sijui natafutaga nini mjini. Mwingine akaja akasema huyu naye ni mume wa mtu jamani, wanawake tuna kazi mno. Mwingine akaja akasema WCB kwa kiki, yani kila siku anafanya kiki, tushawazoea, maana yao hayaendi bila kiki. Mwingine akaja akasema mijitu ya mili au zembe isiyokuwa na akili ya kufikiria maisha zaidi ya kuwa amesema kwamba halina jipya mjini wala kufikiri kuhusu familia yake wala nini. Mwingine akaja akasema kwamba kuna Dynamo Fekero hapo nimepitia comment kila anayeponda Diamond Platnumz anatuma SMS za kupaniki. Kwa sababu kwamba first of all huyu sio ustadhi jamani. Huyu ni Juma, anasema tafadhali dini haihusiani na muziki. Mwingine akaja akasema kwamba ndugu umeongea ukweli aisee. Kwa sababu kwamba hili nao libaba lizima linafuata mtoto mdogo hata lipendezi. Anasema kwamba kutwa kucha Diamond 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 Diamond. Anasema kwamba ukumbuke enzi zake alivyokuwa ananyanyasa wanamuziki kwa kulazimisha wapige magoti mbele ya kamera ili wamuombe msamaha, ndo ataendelea kuwa meneja wao. Anasema kwenda huko. Mwingine akaja akasema sasa mbona kama Diamond Platnumz ndo kwanza anapaa mihela kibao, acha wivu mzee. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.